Mwalimu Mgunda, kwanza hongereni kwa kuweza kutinga fainali ya kombe la ngao ya hisani kwa wanawake.
Nashukuru alhamdulillah, ni jambo jema. Vijana wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi yenye ushindani, lakini mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi katika mchezo wetu wa leo.
Ndio. Naona boli imetembea lakini mmetengeneza nafasi nyingi na mmeshindwa mwalimu kutumia nafasi. Maana mmetengeneza nafasi nyingi labda kushindwa mpinzani. Shida ilikuwa wapi labda kwa namna ambavyo umetazama?
Hatuwezi kusema shida, unajua mechi hizi ni mechi yote ya knockout ni finali. Kwa hiyo ina tension yake, ina pressure zake. Lakini yote kwa yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumejaribu kucheza vizuri, tumejaribu kutengeneza nafasi na tukuweza kuzitumia. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni funzo pia. Unajua unapocheza mechi unajifunza pia kwamba yale ambayo umeweza kuyafanya vijana wamedeliver kwa kiasi gani. Kwa maana hiyo kwamba tumeona pamoja na kwamba tumepata matokeo ya penalty, lakini kuna vitu vizuri ambavyo vimefanyika. Tutaenda kuifanyia kazi ili iwe vizuri zaidi, na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuonyesha, ili kuona kwamba mechi inayokuja yale mapungufu kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumeyapunguza na yale mazuri tutakuwa tumeongeza ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi.
Ndio. Tunaona baadaye bwana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kule Morocco dhidi ya Wydad Casablanca.
Mnyama.
Anaenda kucheza lakini hajapata matokeo yoyote kwa maana ya ushindi zaidi ya sare mnyama huyo.
Lazima niseme kitu kimoja, unajua haya ni mashindano. Umesikia, ukishakuwa ni mashindano watu wanaingia kushindana. Kwanza lazima tulikubali kwamba tunaingia kushindana, lakini naamini kabisa, nafahamu, naelewa, natambua, na kwa sababu kwenye timu inaijua vizuri mno, ni kwamba mechi hii ya leo naamini kabisa uongozi, wachezaji, technical bench kwa ujumla wake, uzito wa mechi hii ya leo ni mkubwa kuliko watu walivyofikiri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni jasho na damu. Kwa hiyo kikubwa tuwaombee hawa, tuwaombee kwa nafsi zetu, Mwenyezi Mungu atupe wepesi tupate matokeo kule, na kinawezekana kabisa, na hilo linawezekana. Hivi natoka hapa nataka niwahi kwenye kuangalia mpira, kwa sababu naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri leo.
Ndio, umesema unaijua hii timu vizuri kabisa, lakini tunaona katika michezo ya nyuma Simba haikufanya vizuri sana, morali ilikuwa chini. Shida ni nini mwalimu, kwa namna ambavyo wewe umesema unaijua zaidi?
Mimi siwezi kuzungumzia morali ilikuwa chini, isipokuwa ni kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito na maana kwamba kwenye mpira mnaweza mkafanya kile mnachokifanya afu haiwi. Kwa hiyo hiyo peke yake isilete sababu kwamba labda kuna vitu au kuna nini, kuna nini. Nakwambia hii ni hali ya mpira tu ambayo ipo, na siku zote baharini aheri ya mrama kuliko kuzama.
Kwa mnyama atakaa sawa.
Atakaa sawa tu very soon. Mnyama atakaa sawa na boli itatembea tu.
Kwa mnyama sio paka.
Paka pia ni mnyama, lakini nategemea ni mnyama gani. Huyu ni mnyama simba. Paka pia ni mnyama, lakini huyu ni mnyama simba. Kikubwa ni kwamba tuwaombee siku ya leo, mechi muhimu sana. Watanzania tuko ujumla wetu tuone kabisa ni mechi ambayo tunahitaji matokeo, na hii sio kwa faraja ya Simba tu, ni kwa faraja kwa nchi, kwa sababu timu hizi zinapofanya vizuri basi na maana kwamba na taifa pia linasogea mbele. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba leo kwa uwezo wa Allah inshallah ni mechi ambayo inakupa kutupa sisi mustakabali wetu, tutakuwa tumesimama wapi. Kwa hiyo naamini kwa sababu itakuwa haitakuwa mechi rahisi, lakini kwa kuwa vijana wanajua, wanaelewa, wanatambua na wanafahamu kwamba mechi hii Watanzania tunahitaji matokeo kwa kiasi gani. Mwisho wa yote tumwachie Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndio mwenye kujua na yeye ndio atakayetoa.
Mwalimu, wewe ni mkurugenzi wa benchi la ufundi pale Simba na tunaelekea Desemba hii wakati wa usajili, tayari umeshatia recommendation kadhaa kuona namna gani ambavyo mnaweza mkawa wanyama mnaotisha hatari zaidi.
Muda ukifika jambo hili litazungumzwa, wala hakuna shida.
Shukrani.
Mbarikiwe sana.
Piga dola mwenyewe. Asante.